Kumekuwa na taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea mpaka hivi sasa mara baada ya Young Africans kuachana na kocha wao Nasreddine Nabi, na hivi sasa wamebakiza kocha wa viungo na kocha msaidizi Cedric Kaze. Lakini kwa taarifa ambazo zinaendelea mpaka hivi sasa, kule ambako Nasreddine Nabi amehitajika, yeye mwenyewe amehitaji kuondoka na benchi lake lote la ufundi, akiwemo kocha magolikipa ambaye tayari Young Africans walishagana naye na kocha wa viungo ambaye bado hatujapata taarifa zake kutoka katika klabu hiyo ya Young Africans. Lakini taarifa kubwa ambayo imekuwa ikitrendi na imezua mtafaruku mkubwa na mijadala mbalimbali kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na wachambuzi mbalimbali wakizungumzia hili ni mara baada ya kocha Nasreddine Nabi kuandika katika Insta story yake maneno yafuatayo, na hii imetokana na kuhusishwa kwa mwanaye ambaye alikuwepo katika mechi ya mwisho ya fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup pindi kocha Nasreddine Nabi akiwaaga mashabiki na wadau wa soka wa Young Africans. Ameweza kuandika hiki kwenye ukurasa wake wa Instagram kupitia Insta story. Ameandika kwamba habari za jioni, ningependa kufafanua mambo machache. Uamuzi wangu kuhusu mustakabali wangu na Yanga Sports Club ulichukuliwa na kutangazwa klabuni mara baada ya mechi dhidi ya TP Mazembe. Wakati huo sikuwa na ofa kutoka kwa klabu nyingine yoyote. Ripoti kutoka kituo cha redio kwamba mwanangu alikuwa wakala wangu na amekuja kukamilisha mpango huo ni uongo na ni upuuzi kabisa. Mwanangu ni mwanafunzi na ni mfuasi wa klabu na alikuja kusaidia timu na baba yake. Uwepo wake ulikuwa mdogo tu kwa sababu hizi mbili, kusaidia timu na kumsaidia na kuwepo na kuwa karibu na baba yake. Pia ningependa kusema kwamba sikuwahi kukaa na klabu kujadili uwezekano wa kuongeza mkataba kwa sababu klabu tayari ilijua miezi ya nyuma kuhusu uamuzi wangu. Nimehuzunika kama mashabiki wetu walivyohuzunika kufikia mwisho wa ushirikiano wangu na klabu. Kwa kujiheshimu, ningeomba kuachwa na familia yangu na mtoto wangu ambaye hana uhusiano wowote na maamuzi ya taaluma yangu. Asante Nasreddine Nabi. Hayo ndiyo ambayo ameandika kocha huyu wa zamani wa Young Africans ambaye ameweza kutwaa mataji yote msimu huu na msimu uliopita, ikiwa ni kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara amechukua mara mbili, pia kombe la shirikisho amechukua mara mbili na ngao ya jamii pia ameweza kuchukua mara mbili, na ameweza kuifikisha Young Africans katika kombe la shirikisho barani Afrika katika hatua ya fainali. Ni hatua kubwa sana ambayo kocha huyu Nasreddine Nabi ambaye alikuwa katika klabu hiyo ameonyesha mafanikio makubwa sana, na baada ya yeye kuondoka watu wengi hawakutarajia kwamba kocha huyu anaweza akaondoka klabuni hapo ikiwa Yanga ina mafanikio kiasi hiki, lakini uamuzi wake aliutoa kabla kabisa hata ya Yanga kuweza kufika katika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika huko. Uamuzi wake wa kuondoka klabuni hapo ulikuwa ni pale tu baada ya mchezo dhidi ya TP Mazembe. Kwa hiyo hata Yanga walikuwa wanalitambua hili kwamba kocha huyu ataondoka mara baada ya msimu kuwa umemalizika, kwa sababu alitoa taarifa hiyo kwamba anahitaji kuondoka klabuni hapo. Kwa hiyo kulikuwa hakuna majadiliano yoyote baina ya uongozi wa Yanga na kocha Nasreddine Nabi kwa ajili ya kuweza kuongeza mkataba wa kuendelea kuitumikia klabu hiyo ya soka ya Yanga. Lakini kutokana na kuhusishwa kwa mtoto wake kwamba kuwa ndiye wakala wake na alikuja hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kukamilisha swala lake la kuondoka klabuni hapo, kocha Nasreddine Nabi amesema kwamba ni uongo na mwanaye asihusishwe katika swala hilo na hajalipenda kabisa, na ameomba kwamba yeye aweze kuachwa na familia yake na mtoto wake ambaye hana uhusiano wowote na uamuzi wake katika taaluma yake ya ukocha na kuondoka katika klabu hiyo ya Young Africans. Wewe ni mdau wa soka pia unaweza ukawa unanisikiliza pia ukawa ni shabiki wa Young Africans. Maoni yako ni yapi juu ya hiki ambacho Kinaendelea mpaka hivi sasa, watu wengi kumbeza na kumshambulia kocha Nasreddine Nabi mara baada ya kuondoka katika klabu ya Young Africans, wakati ambao wengi hawakutarajia. Acha maoni yako hapo chini, pia juu ya kuhusishwa kwa mtoto wake kwamba ndiye wakala wake katika kuondoka kwake katika klabu hiyo ya Young Africans, na yeye amekanusha hilo. Pia maoni yako ni muhimu juu ya hilo, acha hapo chini, na nikukumbushe tu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanakuwa yamejiri wakati wote. Unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, jina ni moja tu, Mwamba 5, na kwenye YouTube yetu ni Mwamba 5.